Praise God, hallelujah. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude, mara ya tena na kipindi chetu cha Amka na Bwana. Tumeamua kwa tunaamka tukimtanguliza Mungu mbele, mbele ya kufanya lolote na chochote, tunamuinua yeye anayetujali, anayetutetea na kutupigania, Mungu wa upendo, rehema na mamlaka. Ashukuriwe milele, yeye Mungu asiyeshindwa, mwenye uwezo na mamlaka. Basi bila kukawia, tusome kitabu cha Yohana. Injili ya Yohana sura yake ni ya 2, mstari wa 16 hadi ule wa 20. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, ondoweni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalo hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku 3? 21. Lakini yeye alinena habari za hekalu ya mwili wake. Jina la Bwana libarikiwe. Aliwakuta wakiuza njiwa, wakifanya biashara kanisani, akawapiga mijoreti, akasema ondoweni. Basi wanafunzi wake wakajua imeandikwa kwamba wivu wa nyumba yako utanila. Wakaelewa imeandikwa hivyo kwamba wivu wa nyumba yako utanila. Mafarisayo wakamuuliza, umefanya ishara gani ili ufanye mambo haya? Akasema, bomoeni hii hekalo. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anaongelea, alikuwa anatoa unabii kwamba anahusika, anashughulika, anajali hekalu la Mungu. Na wao hekalu walijua kwamba hasira ya wivu wa hekalu la Bwana utamla, walijua ni hekalu jengo. Lakini akamwambia bomoeni ili kanisa nitalijenga baada ya siku 3. Lakini alikuwa anaongea mwili wake. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 21 na 22, anasema ndani yake kila jengo linalojengwa vizuri linakuwa, na ndani yake sisi tumejengwa ili tuwe hekalu la ambalo Bwana anakaa ndani, anaishi ndani. Sasa sisi ni hekalu la Bwana, na wivu wa hekalu la Bwana utamla. Alipoingia hekaluni akakuta wanauza njiwa, kuna takataka katupa nje. Mpendwa, wewe ni hekalu la Bwana, na anajua kuna jambo ambalo halifai Mungu kukaa ndani ya hekalu ya Mungu. Ndani yako kuna mambo mengi ambayo hayafai kukaa ndani ya hekalu la Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu according to the Bible. Ukisoma vizuri maandiko mengi yanaonyesha kwamba sisi ni nyumba ya Roho Mtakatifu, na yeye wivu wa nyumba ya Bwana utamla. Kwa hiyo Yesu akutazamapo, kuna mambo anayaona ndani yako hayafai kukutawala, hayafai kukaa ndani yako. Kuna watu leo wameponzwa na magonjwa, magonjwa yamewasumbua, magonjwa yanawala, magonjwa yanawakosesha amani. Kuna watu leo wanaishi kwa vidongi siku hadi siku. Kuna watu kama hekalu la Bwana, kula ni shida.
Kuvaa ni shida, kulala ni shida. My God. Rakozeterebayanda rikoboshikatarabaya yonderekizobayamayanda. Kuna watu leo ndani yao pamejaa chuki, wengine wamesambuliwa na watu, wengine wametengwa. Akasema, sambueni hekalu, nitalijenga baada ya siku 3. Mpendwa, haijalishi umesambuliwaje, umetetwaje, umeambiwa vibaya, Bwana ameahidi kwamba kazi yake ni kulijenga hekalu mara ya tena. Ninakuombea Bwana akujenge mara ya tena, akujenge uliyevunjika moyo, akujenge uliorudi nyuma, akujenge ukasimame tena, uliyekata tamaa akujenge tena. Ndani yako panaweza kuwa mambo ambayo sio mpango wa Mungu, ukakuta ni magonjwa. Ninasema ndani ya hekalu la Mungu hapafai kukaa kitu ambayo sio mapenzi ya Mungu. Bwana akaondoe. Rakabayasa rebobo shikata ramamama zinderebobo rikobasheketa reba sindere mama zereba rekabaya. Haleluya! Ndani ya hiyo hekalu, ndani ya hiyo hekalu, kila kitu ambacho adui ametia, nasema kingoke juu wivu wa nyumba ya Bwana utamla. Ana wivu na maisha unayoyaishi, ana wivu kwa jinsi shetani ameziwia maisha yako. Wamoja wamekuwa matasa, hawazai. Wengine shetani amewatenga mbali na destiny zake, destiny za Mungu. Ninaomba Yesu achukue kiboko, achukue fimbo, akapige kila kitu ambao sio mpango wa Mungu. Kiachilie maisha yako mpendwa, kiachilie maisha yako. Wewe ni hekalu la Bwana, ni lazima uishi sawasawa na mpango wa Mungu, uishi sawasawa na kusudi la Mungu, uishi sawasawa na yale Mungu aliyokusudia katika jina la Yesu. Rakabayanda. Kila pando ambalo halijapandwa na Mungu ninasema likangoke. Ni Amka na Bwana mpendwa, nimekuja kama mtume wa Bwana juu ya maisha yako. Wewe ni nyumba ya Bwana. Bwana hafai kuchangia nyumba na mapepo, hafai kuchangia nyumba na mizimu, hafai kuchangia nyumba na magonjwa, hafai kuchangia nyumba na ziki, vita, matatizo. Uweza wa Bwana ukakufungue, uweza wa Bwana ukakupiganie katika jina la Yesu. Moto wa Bwana ukufungue katika jina la Yesu. Wewe ni hekalu la Bwana, huwezi ukachangia Bwana hawezi akachangia hekalu na kila pando ambayo sio lake. My God, wewe ni jengo lake, wewe ni nyumba yake. Ni wajibu wake wa kukutengeneza na kukutendea mema. Mpendwa, simama, sema enough is enough. Bwana, litengeneze hekalu lako, lijenge hekalu lako, lihudumie hekalu lako katika jina la Yesu. Watalisambua, atalijenga. Popote walipokusambulia, Bwana akujenge, akutengeneze, akuhudumie katika jina la Yesu. Oh, uwe na siku njema. Lakini omba by fire, by power. Begin to pray in the mighty name of Jesus. I'm praying for you and you also pray. Pray. Begin to pray right now. Omba na kuombea na wewe omba katika jina la Yesu. Rakata, zikata. Pray, pray in Jesus' mighty name. Pray.